Mtazamaji wa KC Land Media, niko hapa katika soko la Manzese. Nimekuja kuonana na uongozi wa soko hili watueleze namna walivyopokea kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Ndugu Amos Makalla, lakini pia namna gani ambavyo watajitahidi kuendeleza kauli ya Dar Safi ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa. Itakuwa nami Lucy Samson ambako nitakupeleka moja kwa moja kuzungumza nao.
Hii tumeipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni mwendelezo wa kauli ambayo ilitolewa na mtangulizi wake Mheshimiwa Makonda, ambayo tangia wakati huo tulikuwa hatuna sehemu ya kuhifadhia takataka kavu na zile ambazo zinaweza kuharibika. Leo tunashukuru halmashauri yetu ya Ubungo ilipatia dustbin ambayo tunaweza kuweka takataka.
Aidha, wafanyabiashara wamelalamikia miundombinu mibovu ya maji taka, uchakavu wa machinjio ya soko na ukosefu wa maegesho ya magari unaopelekea adha kwa wateja wajapo kufanya manunuzi katika soko hilo.
Unavyoona hapo machinjio yetu tunaziki sana na machinjio. Hivi hata wewe mtangazaji ukiangalia kule mwandishi wa habari, si sehemu salama. Si sehemu salama ambayo mtu kumtengenezea mboga ili aende akafanye nyumbani kwake kitoweo, kwa sababu machinjio hayako safi.
Soko letu lina kero nyingi. Moja kero kubwa kwamba halina mazingira bora. Soko kongwe kabisa, lina miaka mingi, lakini hili soko liko kwa takriban kwa watu watangulia tangia 72. Lakini masoko mengi yanaboreshwa, soko la Manzese halijaboreshwa kisoko. Kama unaona mazingira yake ya soko la Manzese ina vitu vingi bado halijawa kisoko. Yako mabanda mabanda tu ambayo kimtazamo wa soko si soko, ni mtazamo mzuri.
Pia wameiomba serikali kuwasaidia kutatua changamoto hizo ili waweze kuendelea na biashara zao kama kawaida.
Soko letu bado halijaboreshwa, tunataka liboreshwe. Liko kama soko genge, sio soko rasmi.
Tulikuwa tunaomba serikali ifanye mbinu haraka sana itufungulie machinjio.
Mtazamaji wa KC Land Media, nipo siku ya leo katika soko la Manzese ambako umeweza kusikia maoni mbalimbali ya wafanyabiashara, lakini pia uongozi wa sehemu hii wakizieleza changamoto zao, lakini wakipongeza jitihada za usafi zilizofanyika na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla. Lakini pia wameweza kuziainisha changamoto mbalimbali ambazo wangetamani serikali iweze kuzipata, kuzisikia na kuzifanyia kazi kwa wakati. Mimi ni Lucy Samson nikiripoti kutoka hapa Manzese.